Kabla Shija hajawakaribia wazee hao, hirizi aliyokuwa ameivaa mwenyekiti ikaanza kumbana. Kiashiria hicho kikamfanya kuamini kuwa kuna balaa linatarajia kutokea hivi punde, na hivyo akaanza kujiandaa ipasavyo, lakini pia akajipanga kumlinda na mzee Juma ili asishambuliwe na adui huyo anayemnyemelea. Sauti ya upepo ikapenya vema katika ngoma za masikio ya mwenyekiti. Upesi akageuka nyuma, akapata kumwona adui akiwafuata kwa kasi ya ajabu. Na punde si punde adui huyo akaanza kuwashambulia kwa kuwarushia makombora. Kitendo hicho kikapelekea patashika kuzuka angani baina ya kijana Shija na mwenyekiti. Wawili hao walipambana angani kwa angani pasipo kutoa chini, hali ya kuwa mzee Juma akiwa makini kuhakikisha hadhuriki na ugomvi huo. Wakati hayo yanaendelea, upande wa pili mzee Mito Mingi alionekana akimtafuta Adnan kwa darubini ya kichawi ambayo ilikuwa ni pembe ya ng'ombe. Mzee huyo alikuwa makini sana kutazama kila mahali na hatimaye akawanasa wakiwa Kariakoo katika soko la Misukule. Akacheka kwa dharau. Muda huo huo akanyanyuka mahali alipokuwa ameketi baada ya kutua, na sasa akasimama kando ya barabara, akashusha pumzi ndefu huku akitazama kulia na kushoto. Punde si punde ikaja daladala ikiwa na watu ndani. Daladala hiyo ndani ilikuwa imesheheni wachawi na misukule. Manzese Magomeni, Manzese Magomeni mpaka Kariakoo, Manzese Kariakoo, Manzese Kariakoo. Sauti ya kondakta ilipasa ikipiga debe. Mzee Mito Mingi akaikacha daladala hiyo ya wachawi kwa sababu ilikuwa imejaa. Baada ya dakika 5, kwa mbali aliona daladala nyingine ikija kwa kasi. Daladala hiyo ikiwa mbali, alipata kujua imebeba watu wa aina gani. Akagundua kuwa imebeba watu mchanganyiko, binadamu wa kawaida, wachawi na misukule pia. Kwa kuwa alipokuwa amesimama alisimama na mtu wa kawaida. Akaona haina haja ya kuendelea kupoteza muda. Mtu huyo aliposimamisha daladala hiyo akapanda naye. Da, naona hakuna haja ya kukesha ndugu yangu. Yaani haiwezekani kutoka Mbezi mpaka Manzese gari ina abiria wanne tu. Kondakta wa daladala hiyo aliongea akimwambia dereva wake. Hawakujua kuwa mbali na hao abiria wanne, gari ilikuwa imebeba wachawi na misukule, ambako kwa jicho la tatu gari ilionekana imejaa. Yaani kila alipokuwa ikisimama kwenye kituo, gari hiyo abiria waliokuwa wamesimama kwenye kituo waliona imejaa na hivyo kushindwa kupanda. Unafikiri tusipofanya hivi pesa tutapata wapi? Gari halina kibali hata kimoja. Je, mchana utafanya kazi ikiwa kila kona askari wa barabarani wamejaa? Dereva alimjibu kondakta wake. Cha msingi ni kukomaa tu ili mkono uende kinywani kuliko kushinda vijiweni. Haina maana ndugu yangu. Afadhali sisi usiku huu tunatafuta kwa juhudi zetu, lakini ukae ukijua kuwa kuna baadhi usiku huu wanaiba jasho la mtu, aliongeza kusema dereva huyo. Una maana gani? Kondakta aliuliza. Maana yangu, wapo watu ambao usiku huu wanaiba mali za watu, na hii ni kwamba maisha yao yako rehani. Ah, ni kweli kabisa, lakini ujue hata sisi maisha yetu yako rehani, kwa sababu hatujui usiku tunabeba watu wa aina gani. Ipo siku tutabeba na majini. Ah, wapi? Afu nimekumbuka kitu bana kuhusu swala hilo lilolisema. Lipi hilo dereva wangu? Kabla dereva hajamjibu kondakta wake, abiria mmoja aliomba kushushwa baada ya kufika kwenye kituo chake. Dereva huyo Akasimamisha gari, abiria akashuka, ikiwa hapo hapo palikuwa na abiria mwingine ambako alipanda upesi na safari ikaendelea kama kawaida. Kondakta akakumbushia jambo alilotaka kuongea na dereva wake. Shehe Juma juzi kuna kitu aliniambia. Kitu gani hicho? Kwanza alianza kuniuliza swali, hivi unajua kama asilimia kubwa ya robo ya watu wanaoishi Dar es Salaam ni misukule? Mimi nikaogopa, nikakataa pia. Akanicheka na wala hakutaka kunipa maelezo mengi, ila alinipa dawa nipake usoni ili nithibitishe mwenyewe kwa macho yangu. Akaniambia na dalili nitakazohisi pindi nitakapokuwa kando ya msukule. Eh? Patamu hapo. Zipi hizo? Ah, punguza papala wewe kijana, utakufa kwa presha bwana. Sheikh Juma alinigusia hususan kazi ambazo tunazifanya sisi kwenye magari na wale wanaopanda magari ya abiria. Akaniambia kwamba utagundua vipi kama watu uliobeba sio abiria wa kawaida? Ni pale abiria anapokwambia kondakta, nishusheni kituo fulani, lakini ghafla unajisahau, unaenda kumpitiliza kituo, unaenda kumshushia mbali. Hapo ujue kabisa kuna jini aidha mchawi amekupumbaza akili ili afanikishe lengo lake stahiki, ili afanikishe lengo lake stahiki. Dereva huyo akaingiza gia, akakohoa kidogo, kisha akaendelea kusema, upande wa abiria sasa ni pale anapopanda daladala alafu akastukia konda hajamuomba nauli, ikiwa watu wote wamelipa. Hali hiyo ikijirudia mara kwa mara, utambue kuwa kuna hatari yoyote ya kupotea kwa mazingira tatanishi. Aliongea mambo mengi sana, lakini kwa leo fahamu tu hayo kijana. Ah, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ehe, vipi dawa hiyo? Vipi dawa hiyo? Unayo? Akianza kwa kushusha pumzi ndefu, kondakta huyo akamuuliza dereva wake. Ipo, ila utapaka mwenyewe kwa kweli, maana unaweza kujikuta hata demu wako naye ni msukule. Dereva alimjibu huku akifungua dashboard ya gari kwa dhumuni la kuchukua dawa hiyo aliyopewa na Shehe Juma, ambaye alimpa maono ya kweli yaliyomo ndani ya jiji la biashara la Dar es Salaam, jiji lenye watu kutoka mikoa na mataifa mbalimbali. Mzee Mito Mingi alihofia jambo hilo la kugundulika, lakini kabla hajafanya uamuzi wowote, ghafla mzee mmoja wa makamo aliyekuwemo ndani ya gari hilo, mzee ambaye alionekana kuwa na macho mekundu, akanyoosha kidole kwenye dashboard ile iliyohifadhi dawa aliyopewa dereva kwa ajili ya kugundua linaloendelea upande wa pili. Katika kidole hicho alichonyoosha ulitokea mwanga mkali ambao uligonga kwenye dashboard. Dereva alipoifungua dashboard akastaajabu kukuta hirizi ikipumua. Alikanyaga breki kwa woga, akafungua mlango upesi, akatimua mbio, huku kondakta wake akimshangaa na kushindwa kumuelewa. Vicheko vya hapa na pale vilisikika. Wale abiria ambao ni watu wa kawaida walibaki na taharuki, ikiwa muda huo huo wakishuka kwenye gari na kungojea daladala nyingine ili waendelee na safari. Mzee Mito Mingi alishuka akachukua darubini yake kwa mara nyingine tena, akatazama ni wapi walipo Adnan na jopo lake. Safari hiyo akawaona wakipasua anga kurejea kijijini Gambosh. Mzee Mito Mingi akashangazwa sana na jambo hilo. Hakuona haja ya kuendelea kupoteza muda, akakanyaga chini mguu wake wa kulia mara tatu mfululizo. Upepo wa ajabu ukavuma mithili ya kimbunga. Upepo huo ukamnyanyua. Safari ya kuwafuata Adnan na jopo lake ikaanza. Wachawi hao walipasua anga kwa kasi za ajabu, Adnan akiwa kiongozi wa watu wale.
Aliyoongozana nao aliwasihi kuwa makini sana, nao wakatia agizo kwa kuzikaza vema hirizi zao. Lakini wakati walipokuwa wakifanya jitihada hiyo, ghafla hali ikawa tofauti baada ya kusikia sauti ya upepo ikivuma.
Oh my God. Adnan, hebu geuka nyuma.
Mzee Sayo aliongea kwa sauti ya juu, kisha Adnan akajibu,
Sioni haja ya kugeuka. Kupitia maono yangu nimeshamtambua huyo mtu ni nani anayekuja kwa kasi.
Makala hii itaendelea.